Kulijenga kanisa. Hongera WAWATA, hongera wanawake Katoliki Tanzania, oye kwa kujitoa katika kulijenga kanisa. Hongera WAWATA, hongera.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kilele cha maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa jumuiya ya wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA kilikuwa ni hapo Dominika tarehe 11 Septemba 2022 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam kwa ibada ya misa takatifu ambayo imeongozwa na Askofu Mkuu Yuda Thaddeus Ruwa'ichi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Rais Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa ni mgeni rasmi. Rais Samia Suluhu Hassan katika hotuba yake amewapongeza WAWATA katika sera na mikakati ya kuwakomboa wanawake kiuchumi, karama na wito wa WAWATA, maeneo yanayohitaji kupewa kipaumbele, sanjari na ushirikiano na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mhashamu Baba Askofu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na Askofu wa Jimbo Kuu Katoliki Mbeya, Mhashamu Baba Askofu Fabian Kasala, Makamu wa Rais wa TEC, Mhashamu Baba Askofu Edward Mapunda, Mwenyekiti wa Idara ya Utume wa Walei Katoliki Tanzania, Wahashamu maaskofu wakuu, maaskofu, viongozi wa mashirika ya kitawa na kazi za kitume, mapadri pamoja na wakurugenzi wa majimbo, Bibi Evelyn Mtenga, mwenyekiti wa WAWATA Taifa, waheshimiwa mawaziri waliopo hapa pamoja nami, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ambaye uko pamoja nasi, viongozi wetu wastaafu Mama Anna Makinda, Mama Nagu na Mama Tibaijuka, tunawashukuru kuwa nasi hapa. Lakini naona pia uwepo wa mwanangu mkuu wa wilaya ya Temeke, lakini pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam dada yetu Keti Kamba. Lakini nimeona nywele za mwenyekiti wa UWT Taifa, naye yuko hapa, nilimuona kwa mbali. Nawashukuru sana kwa kuja kutunga mkono. Lakini tambue pia uwepo wa Mheshimiwa Biwine Muthiga, mjumbe kutoka Kenya kwenye bodi ya wanawake wa Katoliki duniani, pamoja na Bi Anastasia Musimi, rais wa Umoja wa Wanawake wa Katoliki Kenya, mnaomwakilisha Bi Maria Lia Sevidora, mkuu wa WUKWO, Umoja wa Wanawake kule duniani. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wa halmashauri ya Walei Taifa, Jimbo Kuu la Dar es Salaam na viongozi wa vyama vya kitume. Nitambue uwepo wa mwakilishi wa mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania, lakini pia Bi Grace Mtawali, mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa ya Dar es Salaam, na Bi Amina Salum Khalfan, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Zanzibar. Wote tunatambua uwepo wenu. Ndugu zangu, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana. Awali ya yote tumtangulize Mwenyezi Mungu muumba wa viumbe vyote, ambaye kwa uwezo na utukufu wake ndio tumeweza kukutana hapa leo kuadhimisha miaka 50 ya kuanzishwa kwa Jumuiya ya Wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA. Aidha, napenda niwapongeze waandaaji wa shughuli hii kwa maandalizi mazuri yenye wingi wa maombi mema na burudani za kwaya za chipukizi WAWATA. Na nataka niwaambie chipukizi, mmeimba vizuri sana. Ujumbe ulikuwa muhimu sana. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya ya kihistoria. Kwa yote hayo nasema asanteni sana. Nimesikia risala ya mwenyekiti wa WAWATA kwamba WAWATA ni chombo kilichoanzishwa mwaka 1972 kuwaunganisha wanawake wote wa Katoliki Tanzania kwa malengo mahsusi ya kuwaendeleza kiroho na kimwili ili waweze kutoa mchango wao kikamilifu kwa kanisa. Lakini pia wanawake hao waweze kujiendeleza na kuchangia pato la taifa kupitia shughuli mbalimbali za kiuchumi. Nataka niseme kabla sijaingia ndani ya uwanja huu, nilipitishwa kwenye maonyesho nione shughuli za wanawake wa WAWATA.
Na kweli nimejionea jinsi WAWATA ilivyopania kuwafundisha wanawake kujitegemea kiuchumi. Nimekuta shughuli katika kazi ndogo ndogo, lakini kazi ambazo wanawake wanaweza wakajipatia kipato. Kwa hiyo niwapongeze sana WAWATA kwa shughuli hizo zinazofanyika, na niseme kwamba serikali iko pamoja nanyi. Tutaendelea kuja na programu mbalimbali za kuwawezesha wanawake ili waweze kujipatia kipato. Mafanikio yaliyopatikana yanaonesha na kuongozwa na dhamira yenu kuu ya kutumikia na kuwajibika, ambayo leo ipo chini ya kauli mbiu isemayo miaka 50 ya WAWATA, umoja, mshikamano na uadilifu wa uumbaji. Umoja wenu huu pia una umuhimu wa kipekee kwa kuwa WAWATA ni mwanachama wa World Union of Catholic Women Organization huko duniani. Kwa hiyo umoja wenu huu wa WAWATA una umuhimu wa kipekee. Haya yamejidhihirisha katika kazi zenu za mikono mlizoonyesha na pia vipaumbele mlivyoainisha katika risala yenu ambavyo vimejumuisha mambo yafuatayo. Kwanza, malezi ya familia na kuwajali wenye mahitaji maalum bila kujali imani zao. Hawa ni kama vile wafungwa magerezani, wagonjwa mahospitalini, vituo vya kulelea watoto yatima, wazee na wale wenye ulemavu na kadhalika. Lakini pili, mmepanga kutoa elimu ya mazingira na kutenga siku moja kila mwaka kwa ajili ya kusafisha mazingira yanayozunguka pamoja na kupanda miti. Na hapa nitoe pongezi zangu pia. Lakini tatu, mmepanga kuandaa vijana kushiriki siasa na kuwahamasisha WAWATA kuwania nafasi mbalimbali za uongozi ili kushiriki katika kutunga sera na sheria za nchi. Nimefarijika kusikia kuwa hata katika safu yenu ya uongozi WAWATA majimboni wapo madiwani na viongozi wa serikali za mitaa.
Lakini mbali ya hayo, wakati mnatambulishwa kwa majimbo yenu hapa, niliona mawaziri wangu na viongozi wakisimama kwamba nao ni sehemu ya WAWATA. Kwa hiyo mnafanya vizuri pia. Lakini hapa lazima niseme nimetiwa moyo na uwepo wa programu ya WAWATA Chipukizi. Hawa ndio watakaokuwa mama WAWATA baadaye na kuendeleza umoja huu. Kwa hiyo hili nalo linatia moyo. Bahati nzuri niko na maafisa wa ofisi yangu hapa, na ninaye anayeshughulika na mambo ya kijamii, atafuatilia kwa karibu, ndugu yenu Felista atafuatilia kwa karibu kuhakikisha hili nalo limetimizwa kwa haraka. Lakini pia risala ya mwenyekiti imesema mna mpango wa kutoa elimu kuhusu ulinzi wa mtoto kwa kushirikiana na serikali. Na kwa haya yote niseme WAWATA hongereni sana. Kama nilivyosema awali, sisi serikali tunaingia moyo sana kuona katika mikakati hii mizuri hamfanyi peke yenu, mnashirikiana na madhehebu mengine kama Umoja wa Makanisa ya Dar es Salaam na Tanzania Women Interfaith Network, yani TWIN, katika kukabiliana na changamoto mnazozipata akina mama. Tunasema changamoto ya mwanamke mmoja wa Tanzania ni changamoto ya mwanamke yoyote yule. Kama mwanamke anakosa maji alipo, ni changamoto yetu wote. Kama unakosa chakula, ni changamoto yetu wote. Hali duni ya kiuchumi ni changamoto yetu wote. Kwa hiyo mnapofanya kazi kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali ya wanawake wa kidini na wasiokuwa wa kidini, ina maana mnaweka nguvu zaidi kwenye kusaidia serikali kutatua matatizo ya mwanamke nchini. Sasa niseme kwamba hili ni jambo jema, kwani siku zote tunatambua umoja unaleta matunda chanya na ya haraka zaidi. Wahashamu maaskofu na viongozi wengine mbalimbali, kwa kuzingatia karama na wito wa maisha katika jumuiya yenu, nataka niseme kuwa mnaweza kuisaidia sana serikali kushughulikia maridhiano katika familia, kushawishi ustahimilivu miongoni mwa wanajamii na kupendekeza mabadiliko ya maana kwa nchi yetu kiuchumi, kisiasa, kijamii na kiutamaduni. Kwa kuyashughulikia hayo, Mtaweza kuchangia ujenzi mpya wa taifa letu kupitia utekelezaji wa Dira ya Maendeleo 2025, malengo ya Afrika tunayoitaka ya 2063 na malengo ya maendeleo endelevu SDGs ya mwaka 2030. Nimesikia katika risala yenu kuwa mmekuwa na mkakati endelevu wa utunzaji wa mazingira kila mwaka kuanzia mwaka 2018 na kuwa wakati mnazindua Jubilei yenu Julai 2021 mlijiwekea lengo la kupanda miti 34,000, lakini kwa umahiri na ushupavu mkubwa mmevuka lengo na kuweza kupanda miti 530,416. Hongereni sana. Ndugu zangu wa WAWATA, mlichokifanya hapa ni sadaka kubwa sana, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anatuambia ukitaka kutoa sadaka, toa sadaka inayoendelea. Sadaka inayoendelea ni nini? Ni kutoa elimu kwa mtu ambayo itamfaa maisha yake yote, lakini kumpa afya yake ili aendelee kuhudumu ndani ya dunia, lakini kumpa maji mwanadamu ni sadaka pia inayoendelea. Kupanda miti nako ni sadaka inayoendelea, kwa sababu miti ina mazao kadhaa ambayo yanakwenda kumfaa mwanadamu na kuchangia afya na maisha bora ya mwanadamu. Kwa hii ni sadaka inayoendelea. Hongereni sana sana WAWATA. Suala la mazingira yetu halina mbadala, ni suala lenye kipaumbele, kwani hata sisi serikali tumetoa kipaumbele kwa suala la mazingira. Hivyo basi natia moyo sana kuona kuwa WAWATA mmelipa uzito wa kutosha swala hili na mnaendelea kutoa elimu kwa watoto wetu ili nao wakuwe wakitambua umuhimu wa kutunza mazingira. Na wasihi sana muendelee na juhudi hizo. Wahashamu maaskofu, viongozi wengine, wana WAWATA, mabibi na mabwana, kuna maeneo kadhaa ambayo pamoja na ufanisi na mafanikio tuliyopata bado tunahitaji kuyapa nguvu sote kwa pamoja ili yaweze kuleta matendo mema ndani ya jamii na tuweze kuwa na jamii yenye manufaa kama tunavyoamrishwa kwenye vitabu kadhaa vya kidini. Eneo la kwanza ni eneo la malezi ya watoto na vijana wenye ubora wa maadili ndani ya jamii yetu. Sasa hivi tunazungumzia maporomoko ya maadili kwa vijana wetu, lakini vijana au watoto wanapokuwa watoto kabla vijana, ni kundi ambalo Mwenyezi Mungu amelipendelea. Na Mwenyezi Mungu, tukisoma kitabu cha John cha kwanza sura ya 4:4, Mwenyezi Mungu anasema, enyi watoto mmetokana na Mungu na amewalinda. Yeye Mungu amewalinda kwa sababu mlionaye ndani yenu ni mkubwa zaidi kuliko aliye nje yenu. Watoto wenyewe wanaweza wakasoma hii mistari lakini wasielewe. Kazi ya kufanya waelewe na wawe watoto bora.
Kulea vijana waaminike na wakubalike ndani ya jamii, lakini pia wawe waadilifu na wenye matendo mema. Sasa kwa nini wanawake tumepewa kazi hiyo? Kwa sababu ukisoma kitabu cha Misemo au Mafumbo 31:26 kinasema mwanamke anafungua mdomo wake kwa hekima kubwa na nidhamu. Yani she opens her mouth with wisdom. Lakini pia ulimi wake umejaa mafundisho mema. Na ndio maana mwanamke amepewa kazi hii wa kwanza kutunza mtoto, kumlea na kumfanya awe kijana mwema. Lakini pia nilikuwa nawasikiliza watoto wangu hapa WAWATA chipukizi, wameimba katika ule wimbo wao, wanasema mwanamke ni mlezi wa familia na ni mwalimu. Lakini mwanamke au wanawake ni jeshi kubwa. Jeshi maana yake nini? Jeshi maana yake hulinda himaya yake, hulinda nchi yake, hulinda kilicho chake. Ndiyo maana ya jeshi.
Kwa sisi wanawake tunatakiwa kulinda vijana wetu, kulinda watoto wetu. Kazi hii hatutaifanya peke yetu, bila shaka kina baba ni msaada mkubwa wa kutusimamia tuifanye hiyo kazi vyema zaidi. Na ndio maana kuna walezi na walei na idara kamili ndani ya kanisa hili inayosimamia UWAWATA iweze kufanya kazi zake vizuri. Lakini eneo jingine tunalotakiwa kufanya vizuri ni pale tunapotakiwa kutoa elimu ya uongozi kwa wanawake ili kuwajengea uwezo wa kujikubali, kujiamini na kuwa na ujasiri wa kuthubutu kukabiliana na changamoto mbalimbali. Tuna kazi hiyo ya kujengeana uwezo sisi kwa sisi, tukisaidiwa na viongozi wetu, mababa askofu na viongozi mbalimbali. Na kazi hii tumeamrishwa pia kwenye vitabu vyetu. Ukisoma Joshua 1:9 inasema mwanamke ameamriwa kuwa shujaa na mjasiri na asiogope, asiogope na pia asiwe mwenye kukata tamaa kwa sababu Mungu yuko naye. Lakini pia ukienda kwenye kitabu cha Mafumbo 31:25 wanasema mwanamke amevishwa nguo ya ushupavu na nguo ya heshima na hucheka bila kuogopa yajayo. Kwa sababu tunajijua tumevishwa nguo na Mungu ya ushupavu na nguo ya heshima, na kwa maana hiyo hucheka na hatuogopi yajayo. Maana yake kwa ufupi, tunapambana lakini tukijua Mungu ametuvisha nguo ya heshima na ushupavu. Kwa hiyo niwaombe wanawake wenzangu kupitia UWAWATA, lakini na makundi mengine yote ya kidini, dini zote, makundi yote ya wanawake, twendeni kifua mbele, tukafundishane, tukalindane, tukalinde watoto wetu, maana sisi ni mashujaa, tuna heshima na Mungu yuko nasi. Lakini nikizungumza neno ushujaa na heshima, naomba tukalipekue vizuri sana. Je, ile heshima aliyotuvisha nayo Mungu bado tumeikamata kwa mikono miwili au tunaiachia? Na tutajua hilo kwa kuangalia matendo yetu wanawake. Twendeni tukajipekue na tuulizane kwenye makundi yetu, ile heshima tuko nayo au tunaiachia? Ule ushujaa tuko nao au tumejifanya mateka wa maisha ya dunia? Mungu hakutaka tuwe mateka wa maisha ya dunia. Mungu ametuvisha ushujaa na heshima, tufundishe jamii, tukuze jamii, tuwe na jamii yenye maadili na yenye maendeleo. Eneo jingine la kulitizama ni eneo la kushiriki kikamilifu katika shughuli za miradi ya kiuchumi yenye tija na ufanisi kwa maisha ya familia, na hili ni eneo ambalo mnafanya vizuri kama UWAWATA. Tuongeze jitihada kidogo, na serikali iko nyuma yenu kufanya hili liwezekane vizuri zaidi. Eneo jingine ni kuainisha dhana halisi na ya kweli inayohusu masuala ya siasa kwa kuzingatia ushiriki wa wananchi wote katika hatua zote zinazohusu uandaaji wa sera na katika kupata viongozi wa kisiasa wenye sifa kutoka miongoni mwa wanawake. Tunajua kwamba kwenye vyombo mbalimbali vya kisiasa tumepewa nafasi maalum ya ushiriki wa wanawake. Huko nako tusikuogope, twendeni kwa nguvu, tusimameni na tuhakikishe tunaowapeleka huko wanakwenda kutusemea, wanakwenda kutusaidia, wanakwenda kusimama na masuala ya wanawake na sio ya kwao wenyewe. Eneo lingine ambalo nataka nilitilie mkazo hapa ni kuendelea kutoa elimu kwa vijana juu ya matumizi sahihi ya teknolojia ya mawasiliano. Ulimwengu unabadilika, maendeleo yanakuja kwa kasi. Kuna teknolojia ya mawasiliano ambao vijana wetu sasa ndiyo silaha yao ya maisha na ndiyo maisha yao. Lakini katika hilo wazazi tunasimama wapi kwenye kuwaelekeza vijana matumizi sahihi ya maendeleo hayo, au tunawaacha wakue wenyewe, waingie wanakotaka, watizame wanachotaka, watumie mitandao hiyo wanavyotaka, na wanatumia wanavyotaka.
Maadili kwenye matumizi ya vyombo hivi yanamong'onyoka, hakuna. Sisi kina mama, wazazi na kina baba tunaosaidiana ulezi, tunasimama wapi kwenye kuwaongoza vijana wetu? Nilikuwa niseme mambo hayo matano kwamba sisi serikali pamoja na taasisi mbalimbali za wanawake za kidini na zisizo za kidini tushirikiane kuyafanyia kazi ili tuwe na jamii ambayo itaiendeleza nchi yetu, itazishika dini zetu na kuziendeleza na kufanya Tanzania pawe mahali salama kwa wananchi kuishi vyema, lakini nchi ambayo itakuwa na jina duniani kwa maadili mema ya vijana wetu. Sasa katika kufanya haya na mengineyo, jumuiya yenu imeweza kusaidia sana kufanya utafiti wenye mrengo wa kijinsia utawafanya mtambulike katika jamii kwa mchango wenu mkubwa katika maendeleo ya taifa, nami nawatia moyo, endeleeni na hilo. Kwa upande wetu serikali tupo tayari kuendelea kutoa ushirikiano mwafaka kwa WAWATA na mashirika yote kama nilivyosema, kama ambavyo ninyi mmejitahidi kufanya katika kipindi cha miaka 50. Serikali haitakuwa tayari kuona mnarudi nyuma baada ya mafanikio mlioyapata. Hiyo inamaanisha kwamba kwa kuzingatia mahitaji ya sasa katika historia ya nchi yetu, WAWATA mnaweza kutoa ushirikiano unaoongeza thamani katika uongozi, uchumi na ustawi wa nchi na kwa hadhi na utu wa mwanadamu. Serikali ingependa WAWATA itumie karama zake kama wanawake na wazazi katika kusaidia masuala ya kifamilia, ulinzi wa mtoto, malezi kamilifu na himilivu ya vijana, kuangalia suala la kuondosha, kupunguza kama sio kuondosha kabisa unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake na kwa wanaume. Kilio kikubwa, wanawake ndio tunalia sana kunyanyaswa, lakini maeneo mengine wanawake nasi ni wanyanyasaji wa wanaume. Kwa hiyo hayo yote tukayaangalie na tuyaondoshe. Ni rahisi zaidi kwa wanawake kuondosha unyanyasaji kwa wanaume, lakini sasa kuwafanya wanaume wasitunyanyaswe nao ni swala kubwa, lakini tuendelea kushirikiana na mababa askofu, tuendelee kuwafundisha wanaume kutonyanyasa wanawake. Katika risala ya mwenyekiti wa WAWATA kuna mambo mawili ambayo ameyasema kama ombi. Swala la kwanza ni changamoto ya chakula. Nataka nipongeze WAWATA, mmeliona hili vizuri, kwa sababu miaka michache ijayo dunia inaangalia suala la kutokuwa na chakula cha kutosha au food insecurity. Kuna nchi ambazo leo hapa tunaposimama tayari wameshaingia kwenye janga hili, lakini kuna nchi ambazo bado tumesimama vizuri. Nataka niwahakikishie kwamba Tanzania bado tuko katika hali nzuri, bado tuko katika hali nzuri, pamoja na mavuno hafifu kwa msimu uliopita. Ghalani kwetu, ghala la akiba ya chakula la serikali, tuna tani zisizopungua 150,000 ambazo tumeziweka kwa ajili ya wakati mgumu. Mwaka 2019 2020 ghala yetu ilikuwa na tani karibu 50,000 ambazo tulipoingia kwenye wakati mgumu ziliweza kusaidia Watanzania, lakini pia tukapata zile za kuwasaidia nchi jirani. Kwa hiyo sasa hivi tumeongeza uwezo wa ghala letu mara tatu zaidi ilivyokuwa miaka miwili nyuma, na ni imani yetu na kwa hesabu zetu kwamba chakula hiki kinaweza kikatufaa Tanzania bila kuingia kwenye janga la chakula. Na tuendelee kumwomba Mungu atushushie mvua zenye neema na baraka ili misimu ijayo tuweze kuvuna. Lakini ukiacha uwezo wa Mungu kwa upande wa serikali, tunajitahidi kufanya kila linalowezekana kutoa ruzuku kwa wakulima ili wakulima waweze kuhimili bei za pembejeo na waweze kulima maeneo makubwa na tuvune zaidi. Tuendelee kumwomba Mungu atupe hali ya hewa inayoridhisha na tuweze kuvuna kama vile tunavyotarajia.
Kwa niwahakikishie ndugu zangu kwamba mpaka sasa hivi Tanzania bado haijaingia kwenye kitabu cheusi cha nchi ambazo zitakuwa na njaa hivi karibuni, na tuna hadhari kubwa kama serikali, tunachukua hadhari kubwa kwenye hilo. Lakini suala la pili mliloomba ni suala la bima ya afya, kwamba Watanzania kadhaa hawana bima ya afya na wanashindwa kupata matibabu wanayostahiki. Nataka niwape habari njema kwamba bunge litakalokaa mwezi huu wa 9 linakwenda kupitisha sheria ya bima ya afya kwa Watanzania wote. Niwaombe sana ndugu zangu, tutakapopitisha sheria hii, Watanzania twendeni tukajiunge na mifuko ya bima. Na nataka niwape uhakika, niwahakikishie, tunajua udhaifu ulioko kwenye mifuko yetu, tumechukua hatua. Tutakapoanza bima ya afya kwa wote, mfuko utakaosimama kusimamia bima ya afya kwa wote utakuwa ni mfuko madhubuti wenye sheria na kanuni mpya ambazo zitafanya watu wote waweze kutibiwa katika viwango mbalimbali, mtu aweze kupata matibabu yote anayopaswa kupata. Huu ni kama upato ambao Watanzania wote tunakwenda kucheza upato huo, na kati yetu anayefikwa na shida anafaliwa na huo upato ambao wote tumeucheza. Ni kupitia bima ya afya kwa wote ndipo tutaweza kutoa matibabu ya maana kwa kila Mtanzania anayeishi ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo katika maombi mawili hayo nilikuwa niseme hayo kwa uchache. Wahashamu maaskofu, viongozi wengine, mabibi na mabwana, sasa nimalizie maneno yangu au hotuba yangu kwa kurudia shukrani zangu kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya, na nawatakia WAWATA maadhimisho mema yenye furaha ya kweli na matarajio ya baraka tele za Mwenyezi Mungu. Nina imani katika miaka mingine 50 inayokuja, chini ya uongozi wa kanisa lenu na kwa kushirikiana na serikali, tutaweza kuwa tumetoka kwenye dhana ya kutaka usawa wa kijinsia na kwamba jambo la kuwa na viongozi wanawake hata katika ngazi ya urais litakuwa la kawaida sana. Lakini kubwa zaidi, katika miaka 50 ijayo, ni imani yangu na tumuombe Mungu iwe hivyo, kwamba ile heshima na vazi la ushujaa na ukakamavu tulilovishwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu litakuwa tumelivaa vyema. Mwisho kabisa, lakini pia ni muhimu sana, ni kwamba Tanzania yetu miaka 50 ijayo itakuwa ni jamii inayoishi maisha ya utunzaji endelevu wa Tanzania kama bustani tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Tanzania yetu ni nchi ambayo ukichukua sifa zote za nchi iliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, Tanzania tumejaliwa na Mungu. Mungu ametuweka pahali pazuri ndani ya Afrika kiasi ambacho ukiwa Tanzania unaweza kwenda popote ndani ya Afrika na duniani. Lakini Mwenyezi Mungu ametuumba na bahari kubwa inayoitwa Indian Ocean, na ndani yake akatumbia bandari ya Dar es Salaam, ambayo ukifika bandari ya Dar es Salaam unakwenda kokote. Tunaweza kufanya biashara kokote duniani kupitia bandari ya Dar es Salaam. Tanzania tumejaliwa maziwa makubwa ambayo yanaturuhusu kufanya biashara kubwa na nchi zilizotuzunguka. Tanzania tumejaliwa mito inayomimina maji na ardhi yenye rutuba kubwa kiasi ambacho tunaweza kujizalishia chakula chetu na tukaweza kulisha wengine. Tanzania tumejaliwa na kila neema ambayo Mungu ameiumba hapa duniani. Tuna madini mpaka mengine hatujui majina yake. Tatizo ni jamii ya Tanzania tunavyokwenda kutumia yale maumbile aliyotuumbia Mungu kwa manufaa yetu sasa hivi, lakini pia na vizazi vijavyo. Sasa matumaini yangu na matamanio yangu, miaka 50 ijayo Tanzania iwe na jamii inayoweza kutumia haya tuliyoombewa na Mungu kwa maendeleo yetu, kwa maendeleo ya dunia, lakini pia kuiweka Tanzania kwenye hadhi ambayo Mungu alituumba nayo. Mwisho kabisa niseme asanteni sana kwa kunisikiliza, na niseme Kristo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Twendeni tukachape kazi kina mama na kina baba, tuijenge Tanzania yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza, nawatakia kila laheri WAWATA, lakini na kanisa pia. Asanteni sana.
Shukrani zangu za dhati zinamwendea Rais Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukunogeshea kilele cha maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa Jumuiya ya Wanawake Wakatoliki Tanzania WAWATA. Ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Umeumbwa hivyo mwanamke, kiumbe mwenye nguvu, tambua, kumbuka, wewe ni mlinzi wa familia, simama, mwalimu na mlezi wa jamii, simama, wewe ni nyota ng'ara, malkia, wewe ni mlinzi wa familia, simama, mwalimu na mlezi wa jamii, simama, wewe ni nyota ng'ara, malkia. Hakuna mtu anakuja kwenye dunia bila wewe, unawaleta wote malkia. Wewe ni mlinzi wa familia, simama, mwalimu na mlezi wa jamii, simama, wewe ni nyota ng'ara, malkia. Wewe ni mlinzi wa familia, simama, mwalimu na mlezi wa jamii,